Mkazi wa Toangoma. Kiukweli kwa ujumla, lazima nipende kutoa shukrani na sifa kwa viongozi wetu wa Toangoma, kata yetu ya Toangoma. Kata yetu ya Toangoma kiukweli ni kata ambayo inakuwa na maendeleo na maendeleo yake yanakuwa kwa kasi. Ila kiujumla mimi ni mkazi wa Kilimahewa kwa Chau. Katika mtaa wangu kuna changamoto moja tu ambayo changamoto ni ya barabara. Nadhani walio wengi tu mnaona mazingira yalivyo, barabara imechimbika. Hii barabara si kwamba wameweka uzio labda kufunga barabara watu wasipite. Watu wanapita, pikipiki zinapita, ila tatizo hakuna gari lolote linalokatisha maeneo haya. Barabara ni mbovu. Tangu mvua zimeanza kunyesha, sasa hivi mvua zote zimekata, lakini barabara iko vile vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, ombi langu kwa viongozi wangu, kwa mheshimiwa mbunge, diwani na viongozi wengineo, ili eneo waliangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu huku juu kuna mtaa mmoja unaitwa kwa Madevu, hakuna gari lolote, magari yote yanayopita kule yanazunguka kwenda Mtengu. Sasa piga hesabu ya kutoka Toangoma kwa Sako kufika Mtengu ili uzunguke uje itafute tena huku ni ngumu sana. Watu wanatumia muda mwingi sana. Kama kuna mgonjwa ambao yupo mitaa ile, lazima wateseke ili waweze kumfikisha hospitali. Kwa hiyo mimi bana, kiujumla kama mkazi wa mtaa huu nilikuwa naomba viongozi wangu, kwa heshima yenu, mliangalie kwa jicho la tatu hili swala. Hii barabara yetu turekebishie barabara, watu wapite kwa kujinafasi. Angalia barabara sasa hivi afadhali pikipiki zinapita, lakini kwa mazuri yote mnayoyafanya katika kata yetu ya Toangoma, vitu vikubwa mnavyovifanya, kwa hiki kitu kidogo, kipande kidogo tu, tulikuwa tunaomba mtufanyie uhakika wa kutengeneza tu hii barabara. Mimi nadhani ombi letu mtakuwa mmelisikia na mtalifanyia kazi. Viongozi wangu, mimi nadhani kama mnavyoona barabara ilivyo, barabara imekuwa mbovu, na kitu tulichokuwa tunakiomba zaidi hapa ni zege. Kwa sababu zege ukiangalia karibia na kwa Sako ndo zege ilipoanzia imekuja mpaka pale bondeni. Ilivyofika pale zege limekata, imeanza barabara ya vumbi, na mvua zikinyesha zinakuja kuharibu mazingira haya. Kikubwa zaidi kiukweli, hata kama linatokea tatizo lolote, hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Hata kama kuna mgonjwa, mgonjwa anaweza akashindwa kupata huduma kwa wakati kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo viongozi wangu, nawaomba sana sana sana, tunawaomba wananchi wenu mturekebishie barabara tupate zege. Zege ndo suluhisho la huu mtaa, ndo suluhisho la hali hii kuisha. Lakini ukisema kwamba kimwagwe kifusi, kesho mvua itanyesha, kitaondolewa tena na mvua. Kwa hiyo zege ndo suluhisho la eneo hili. Viongozi wangu tunawaomba sana, huku ni mji mkubwa sana. Huu mji unakuwa kama mnavyoangalia, halafu hakuna gari lolote linalopita mitaa hii. Kwa hiyo kitu cha kuangalia ni kurekebisha tu barabara yetu. Sisi shukrani zetu kwenu yani ni kubwa sana, kwa sababu vitu mnavyovifanya ni vya msingi, vitu vikubwa, maendeleo ni makubwa sana ambayo mnayaleta katika kata yetu ya Toangoma. Lakini kuna baadhi ya vieneo kama hivi siwezi kujua mazingira mengine na siwezi kuyazungumzia kwa sababu sijayaona, kwa sababu nyinyi vitu mnavyovifanya ni vikubwa, ila nazungumzia kipande hiki cha mtaa wangu. Huu mtaa ambao naishi mimi, kipande hiki ni kibovu. Viongozi wangu, kwa heshima yenu, tulikuwa tunaomba tupate zege kwa kipande hiki ili kiweze kurekebishwa na wananchi wapite. Kila mwananchi akiwa na pikipiki lazima mtu asimame pembeni ili ampishe apite. Gari, hakuna gari ambayo inapita mitaa hii. Naona magari yote yazunguke kule nani kwa Sako, izunguke Mtengu mpaka mitaa hii, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wangu wa ngazi za juu, kuanzia diwani, mwenyekiti, mbunge, kwa hiyo tulikuwa tunaomba msikie maombi yetu ili muweze kutusaidia katika hili swala tuweze kupita salama. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana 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 sana. Nadhani maombi yetu mmeyasikia.